I think katika pitapita zako umepatana na huyo dem anasema amefanya kazi for good 5 months hajawahi lipwa. Another thing, akona contract paper. Yeye ndiye alisaini na mikono yake, hakuna mtu alimsainia. Lakini alikuwa amekaa kwa kampuni fulani akisaini contract paper ya kampuni fulani. Meaning hakusoma. Yeye alitafuta tu nafaa kusaini wapi, kaeka sahihi. Nawambianga read your contract very well. Mtakuja kuuza maini na mikono yenu. Mtauza maini yenu kutoka Kenya na mikono yenu. Wewe utasaini contract inasema mimi mnitompange kila aina ya simu na umesaini wewe. Inakuwa kwaje? Na vile anaongea kizungu ati ofisi yenye ilinileta ni contract yangu paper imeandikwa kitu kingine. Hukusoma hiyo contract paper. Uko nayo umeiweka. Yaani umeweka ya, I don't understand this thing. Alafu isitoshe umeongezea ujinga nyingine, umekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano hujawahi lipwa. Umekaa tu. Sasa unakuja kutulilia hapa. Unaona hiyo simu umechukua? Hiyo simu. Search the nearest police station. Amka. Nenda hapo kwa police station. Kaa uweke miguu hivi vile wanakaanga. Unajua kukaa hivi vile wanakaanga chini hapo kwa police station ama kwa msikiti. Hiyo machozi unalia hapa TikTok, lia hapo kwa msikiti. Ninakwambia huwezi kosa msamaria mwema. Ule mtu anawaambianga ati Waarabu wote wanafanana, uongo. Kuna mzuri. Utapata msamaria mwema hapo kwa msikiti akuonyeshe polisi. Na pale pale polisi, huyu Mwenyezi Mungu tunamuomba, atakupea askari mwenye atakuelewa. Sikudanganya. Atakupea askari mwenye atakuelewa. Na mind hiyo utasaidika. Fanya hivyo haraka. Ungekuwa umefanya vile nimeongea hivyo. Yaani nyinyi ndio wale timu. Sisi kiboi yeli nikufie ndani na ulipwi. Mimi kutonilipa ni kuniua nusu. Na sitaki kifo ya nusu mimi nimalize yaishi.